Mzamiru Yassin, unaweza kumuona Shabalala, Salum Tobias au unamuona hapo, unaweza kuona kina Noma, kina Kijiri, unaweza kushuhudia namna ambavyo kina Razak, huyo unamuona ni Kibu Dennis ambao wanaingia, Fredi Kouablan, Fredi Funga Funga, lakini pia Barua unaweza kumuona Streka Boli Mukwala, lakini unaweza kumuona Kagoma na wachezaji wengine ambao wamekuwa sehemu ya kikosi. Klabu ya Simba ni mabingwa, ni washindi wa tatu. Ngoma aliyepata kadi nyekundu unaweza kumuona pia, lakini pia unaweza kumuona Nouma, unaweza kuwaona Joshua Mutale akiwa amevaa koti la klabu ya Simba jekundu, lakini pia Duchu Awesu Awesu, lakini pia Shomari Kapombe. Unaweza kushuhudia huo ni msafara wa wachezaji wa klabu ya Simba ambao wameingia kwa makusudio makubwa ya kuchukua medali ama kuja kuchukua nafasi ya mshindi wa tatu. Ikumbuke kwamba mchezo ulivyokamilika wa Simba dhidi ya Coastal Union ambao Simba walishinda goli 1-0, ni matokeo ambayo yameipa thamani klabu ya Simba kushika nafasi ya tatu. Lakini yakapelekea pia kuona klabu ya Simba wakiondoka mapema. Ukiangalia vizuri unaona kuna Msheri pale, goalkeeper wa klabu ya Yanga naye akisalimiana na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba. Lakini Jonas Gerard Mkude, unamwona Jonas akiwa na Awesu Awesu, lakini pia na Shomari Kapombe wanasalimiana pale. Unaweza kujua namna ambavyo football play fair be positive inaonekana. Football ni fair play. Huyo ni Gerard Jonas Mkude, nahodha wa zamani wa klabu ya Simba, lakini pia mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, lakini pia kiungo wa zamani wa klabu ya Simba, akiwa sehemu ya kuwasalimia na kuwapa mkono wa pongezi baadhi ya nyota aliocheza nao na hata wale ambao hajacheza nao. Unaona akampa mkono Nouma, lakini amempa mkono pia Okejepha, lakini amempa mkono pia Razak. Na unaweza kushuhudia jinsi ambavyo mpira ni mchezo wa amani na upendo. Tunachokishuhudia hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa na hii ni Simba Sports Club Lunyas Wanyama waite wakiwa washindi watatu baada ya kufungwa kwenye mchezo wa nusu fainali na klabu ya Yanga kwa goli 1-0 na kujikuta wakimpisha Yanga kwenda kwenye hatua ya fainali na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Nataka Jean Baleke Otosi, kama unamuona unapomwona Fabrice Ngoma, Baleke yuko pale, lakini ukiacha hivyo kuna Fred Kouablan pale pale. Unaweza ukajiuliza swali, yani Fred Kouablan anamjuaje Jean Baleke Otosi? Lakini hawa wanazungumza lugha moja, wanazungumza Kifaransa, kwa hiyo ni rahisi sana kutambuana na kuheshimiana. Ndio hiyo msafara wa klabu ya Simba unaoingia ndani ukiwa pamoja na viongozi waandamizi wa benchi la ufundi, ndo hao wanaingia ndani. Na story nyepesi na inaumiza kwa mashabiki wa Simba ni kwamba klabu ya Yanga mtani wao wa jadi aliwafunga hatua nusu finali ndio bingwa kwa kuifunga Azam FC goli 4-1. Goli moja la Azam likifungwa na kiungo fundi Faisal Salum Feitoto, lakini goli 4 za klabu ya Azam, goli 4 za klabu ya Yanga, mmojawapo muuaji akiwa ni unaweza kumuita Prince Dube. Kwa hiyo mechi ya Dube na Faisal imekamilika hapa baada ya kuona Dube anafunga goli, lakini pia anaisaidia klabu yake Yanga kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Hao unaona mbele ni warembo ama wadada ng'ari ng'ari ambao wamebeba medali lakini pia kwa ukiangalia kwa makini ngao ya Simba msimu uliopita wa ngao ya jamii ile pale, lakini leo anaichukua klabu ya Yanga rasmi kabisa. Yanga anakwenda kuchukua kile ambacho alikikosa mwaka jana. Msimu uliopita klabu ya Yanga walikosa mashindano, waliokosa kuchukua ngao ya ndani, mashindano waliokosa kuchukua ubingwa ni pamoja na ngao ya jamii, lakini walikosa pia kwenye kombe la Mapinduzi ambalo la Muungano ambalo wao hawakushiriki. Lakini kombe la Mapinduzi pia Yanga walikosa medali msimu uliopita, lakini msimu huu wameanza. Bwana, hiyo ndo ngao ya jamii sasa inapelekwa kwenda kukabidhiwa kwa klabu bingwa waite Young Africans Sports Club ama Yanga ambao wamezaliwa mwaka 1935 wanakwenda kukabidhiwa medali. Lakini hao wadada waliobaki hapo karibu wadada wanne na mmoja akiwa na watano na mmoja akiwa na t-shirt nyeusi wamebeba medali ambazo watakwenda kukabidhiwa bingwa, lakini pia watakuwa Karia akiwa pamoja na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mwana FA, na wao ndo hao wanaingia pamoja na Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe akiwepo kama sehemu ya viongozi wa klabu ya Yanga. Yanga msimu mwingine una furaha kwao. Yanga wameanza kwa mguu wa kulia, wanasema watoto mjini. Ngao ya jamii medali yao ya kwanza, lakini pia wanabakia kuwa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia Tanzania. Lakini pia amepita naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ndugu Mwana FA kwa jina maarufu, lakini pia amepita Zaka Zakazi, yule unayemwona pale ni Zaka Zakazi, mkuu wa idara ya klabu ya Azam FC, na yeye pia akiwa ndani ya suti nyeupe na t-shirt rangi nyeusi, hana furaha.
Hana raha, moyo wake umetandwa na huzuni, moyo wake hauna furaha kwa sababu Azam FC wanapoteza mchezo wa nne kati ya michezo mitano ya hivi karibuni. Ikumbukwe mwaka jana katika ardhi ya Tanga, mchezo wa nusu fainali hivi hivi Azam aliuliwa na klabu ya Yanga, lakini kwenye ligi akauliwa mara moja naye akashinda mara moja. Lakini pia tunaweza kushuhudia namna ambavyo misafara inaendelea kuingia baadhi ya viongozi waandamizi, lakini pia tunakwenda kushuhudia namna ambavyo hapa waandishi tukiwa tumefurika kutaka kuingia na sisi kwenda kuwa sehemu ya historia kubwa ya klabu ya Yanga. Hichi kinachoonekana hapa ni kile kile ambacho watu wengi bwana, wachezaji wa klabu ya Yanga Khalid Aucho lakini pia Kennedy Musonda ndo hao wanatoka. Baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga wamepita hapa wakiwa ni sehemu ya mafanikio ya klabu yao kwa kuibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya klabu ya Azam FC. Lakini pia tunaendelea kusubiri utaratibu utakao kutumika hapa ili waandishi tuwe sehemu ya historia hii ya leo. Nataka uniambie.